Wanaenda wanacheck. Ushawahi jiuliza kwa nini insurance company yako wanatumanga mtu anajifanya anakuletea flowers ukiwa hospitali?
Mm.
Naambiwa, "Oh, Ladnan." Then watu wanasema ni mimi. Sasa najiuliza, sasa mimi naingilia wapi mambo ya mama mgonjwa hata hospitali hata
Ulishauza shares.
Ushashiba.
sijui.
Yeah.
Ushashiba usumbui.
Useme nataka kutumia SHA yangu, wakuangalie, upeane ID namba yako, upeane tu ID number, wakwambie, "Ah, okay."
Niambia nishalipa. Mm.
Wanakwambia, "Hey, you are covered."
Yeah.
Okay.
Okay, because
Then ukuje uniulize, hii watu wanasema haifanyi, ni nini haifanyi?
Okay.
So we mwenyewe of course we ni chairman wa SHA. As chairman wa SHA inasemekana pia uko na hospitali.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. You know, it's part of the throw everything at SHA, uone ile kitu ita stick. Hiyo, that's what's happening.
So tukiingia kwa registrar na vitu kama hizo tutakupata.
Hospitali hawezi. Kwa nini hawaleti hii? We jiulize, hizi vitu zingine Apiero walikuwa wameprint hizo vitu, kwa nini ya Ladnan haitoi?
Yes. Oh, kumbe 'cause unajua kwa sasa kuna kijana mwenyewe ule alikuwa sued na Jayesh Saini.
Mm.
Nelson Amenya.
Tunamuitanga Nelson Amenya. Alafu mi nasemaga siku hizi unajua Nelson Amenya anaongea juu ya false preachers.
Mm.
So msema you cannot write Amenya without amen. Yeah. So Amenya alikuwa ameandika hivi: just in, Ladnan Hospital associated with the chairman of SHA, Abdi Mohamed, allocated his Wajir Hospital a whopping 52 million shillings in 1 month, more than KUT, RRH and MT whatever combined.
Reg.
We need to hang these MFs. Alisema una need kunyongwa. So did Ladnan get 52 million? Let's start hapo kabla hata tuangalie kama Ladnan iko involved na wewe or not.
So anza na document ilireleasiwa na nani?
Release na nani?
SHA.
Yes.
Unaweza fikiria kama Ladnan ni yangu, na mi ni chairman na mimi ndo na publish,
Yes.
nitapublish hiyo kitu. Haya tu, kama hospitali imefanya kazi na imelipwa, ni nini shida iko wapi? Three, hospitali ilikuwa yangu. Many years ago I've started in 2011 Ladnan.
Which one? Ladnan.
Ni mimi ndo nilianzisha, founder, CEO. Ndio unaona hii position nimeishikilia, si ati ni mgeni. Mi si former politician ambaye ameappointiwa chair hata haelewi ni nini inaendelea.
Yes.
Mm.
Niko kwa hii sekta kwa sababu I have been in it. I know I have run a hospital, I have been a board member for a regulator, I have been a chair for association ya hospitals, I have been a chair for Kenya Medical Association.
Yes.
So I ran it, I owned it. 2017 niliuza majority of it to a PE fund.
Okay. So you're still a shareholder.
So, ngoja nikumalizie ndio
Mm.
siwe na haraka.
Mm.
2017 niliuza to a PE fund called Abraaj.
Yes.
Then Abraaj ikaenda chini, so the funders wakaenda wakachukua, the owners wakaenda wakamove to TPG. TPG came on board. So what happened is tulicombine na Metropolitan Hospital iko Buruburu ya Dr.
Okay.
Gakombe na his group. So ilikuwa Ladnan Metro, one ownership. So I was a shareholder in both.
Okay.
Then 2023, saa ile nimeanza hii process ya act ya SHA hata haikukua, ilikuwa NHIF. There was no act, there was no law. TPA PG walikuwa wana exit. So unajua the way PE funds work, they invest, after 3, 4, 5 years they sell their shares.
Yes.
So nikaangalia nikasema, ah, hawa kama wana exit, wacha ni exit na wao, ndio hata mimi pia nitengeneze pesa kabla hawa wengine wakuje, because wakikuja tena, so in my mind nilikuwa najiambia naweza anzisha hospitali nyingine afresh with now, because of information I have learned how PE funds work, how the world of easy multinational investments work.
Yes. Okay.
So nikasema, ah, wacha ni exit na wao, nianzishe another plan. So when they were exiting, nili exit na wao 2023 June.
Yes.
There was no SHA, it was NHIF. There were no laws, there was nothing.
So uliuza share zako ngapi?
Niliuza 100% na niliuzia so there was TPG that was exiting, ilikuwa inakuja kununuliwa na TMG. So mi niliwauzia TMG 100%.
TMG unaita? What medical?
The Metro Group ni ya watu kama almost 50, 60 or is it 100 investors, na ni local Kenyans, si outsiders, sio nini, mixed doctors na nini.
Oh, Metro Group. Okay. Yes.
They are the ones who started Metropolitan. So they were also buying back their shares from TPG. So in that process ndio nikasema let me exit from both hospitals. Then the other hospital, which is in Wajir, kwanza that hospital iko Pangani, haiko Wajir. That one iko Wajir ni ndogo sana. It's a 10 15 bed hospital.
Yes.
So even that one now nikasema wacha nizi consolidate, ni exit hizi pesa zote, then ndio niweze kufanya kitu ya maana, nianzishe something, nitafute investors, then we start something fresh, because hiyo ndio biashara mi naelewa. Mi si mtu wa kununua mashamba wala nini, so the language yenye naelewa ni hospitali.
Tukununua dawa.
So ndio nili exit na niliweka, it's like Mungu nikaa alikuwa anajua, niliweka in public domain kuwa because there were doctors, there were patients, there were suppliers who used to associate me with the hospital because I was the founder, CEO for all those years.
Yes.
So niliweka in public domain on my Facebook, nikasema nime exit today for the first time after 10 plus 13 years,
This was when?
June 2023.
June 2023.
Yes.
Alafu ukakuwa appointed SHA when?
September 2024.
Okay.
One year.
But
Kwanza, there was no even SHA.
the counter argument would be SHA ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, si ndio?
No, the plan of what to do.
Yes.
So the first option was just to reform NHIF as it is and put all these funds. So what happened was the law NHIF did not allow. So it means going back, to go back to parliament, do. And when SHA, the law was enacted, I wasn't appointed chair. Chair was Olweny.
Yes, uli replace Olwenyi, but sasa
I wasn't even a board member.
But vile hizi vitu work.
When it was established. So mimi hata nilikuwa naanza biashara zangu za nataka now natafuta mahali ya kuset up because the reform ya SHA vile ili come up ni empaneling hospitals under NHIF used to take 2 years.
Hospitali.
Sahii unajua ni 2 days because it's digitized. Contracting ilikuwa inafanywa na law firm. Ilifanya na 1 billion.
Yes.
Unajua under SHA nilifanya na ngapi?
How much?
Just make a wild guess.
Kunafanywa na 1 billion.
Ilikuwa inafanywa na 1 billion na law firm.
Vile unajichocha, wacha tuseme 100 million.
100 million. Imagine sikutumia hata 1 shilling.
Okay.
Tulitumia our lawyer in-house, ICT team wakaweka online. E-contracting unaifanya online.
Oh, but unakumbuka ile time, unakumbuka ile mbeleni nikisema jo internal.
Sasa
But sasa tusiende mbali. Wacha to go back to Ladnan, eh? So kwa hii document, the Ladnan tunaona ni ya Wajir, si ndio?
So kuna Ladnan Wajir na kuna Ladnan Nairobi.
Yes. Yes.
Yes.
So hii ile imeandikwa hapa ya 52 million ni Ladnan Wajir, si ndio?
No, haiko.
Kwa hii document iko online hii ni Ladnan Hospital 12 Wajir.
Soma, kuna Ladnan Hospital mara mbili.
Acha zako buda, acha.
Soma, wachana na headline.
Nime nini?
Soma jina full.
Si ndio hii hapa Ladnan Hospital number.
Ladnan Hospital peke yake.
Yes. Alafu akiendelea angalia Wajir, si ndio?
How much? Ladnan Hospital peke yake ni ngapi? Ngoja ngoja.
Si tuendelee pole pole. Wajir si inaanza na 300,000, 100,000, 190,000, then from 190,000 it jumps to 52.7 million. Do you know, like, ulisomea medicine wapi?
Nairobi University.
So that means ulipata mathematics, ulipata A, si ndio? What's the probability of moving from 109,000, probability ya kumove from 109,000 to 52 million?
Ever from primary.
What's the probability? Niko sure ulikuwa unapenda mathematics.
Haya, wacha nitakueleza. Nilikwambia mimi ndio chair. Mimi ndio na release hizi data. Namwambia CEO publish hizi vitu.
Yes. Unajua mtu anaweza vua ngodha by mistake in public.
So
I've got it, damn, it's
no. It will be the norm. Si kitu tumeweka once ati tuna withdraw alafu tunaacha.
Okay.
No, I'm just trying to tell you ndio uelewe that we want to make these things transparent. The reason why tunakutumia pia message after tumelipa hospitali is the issue of transparency. So that you are not looking for these informations. When now hospitals say hatujalipwa, wewe mwananchi unaweza ona kuwa kweli wamelipwa. So when you look at that document, na uende urudi, the first time when we made payments, there were many hospitals that were not paid. Why? Because of the bank details issues. Kuna hata mahospitali sahii, although very minimal, ambayo hawajalipwa because bado bank details haijasortiwa. Because unaweza pata bank detail ambayo wamepatia, ukituma pesa ina bounce. Bank inasema kuna mistake kwa hiyo jina na hii haziambatani. So what happened is there will be many more hospitals. Ukiangalia utaona wamelipwa kidogo kidogo kidogo, then wamelipa mara moja. So that payment si ya mwezi moja, ni ya October, November. Nilikwambia we are under SHA. What we are trying to make sure is hakuna deni ambayo inabaki.
3 months. After 3 months. Yes.
Kwa contract inasema 3 months, but tunahakikisha everyone amelipwa on a monthly basis. So on a monthly basis inafaa kuwa umelipwa. So all wenye wameprovide services October, November, December, January, ndio unafaa kuwa umelipwa. So 4 months payment yako yote, because umemiss October, umemiss November, umemiss December, na pengine umemiss January, so umeingia kwa hii nini. Saa hii kuna payment ambayo CEO alikuwa na run. So unapata pia there will be another hospitals and itapata nothing or maybe 0, 0, 0, 0, then inapata
Which?
haimaanishi hiyo hospitali imelipwa hiyo pesa for 1 month. Ililipwa ni kazi yenye wamefanya kwa hizi miezi zote. Ukiangalia fungua Tenwek. Tenwek nimewalipa 160 something million. Check tu, you will see. Enda Kijabe utaona nimewalipa 100. Enda KNH. KNH tu tafuta kwa hii document.
Hey, unajua KNH makes sense. KNH is the biggest hospital in the republic.
Ndio. Na there is more ambayo tunafaa kuwalipa, ni vile tu kuna some claims also. This is also the other thing ambayo inafanya pia delay ya some people not getting.
So tukipata claims zingine zinahitaji kufanyiwa review, because if usipo review unaweza gongwa. So lazima uhakikishe kuwa hii claim, hii amount vis-a-vis hii procedure, hii condition ya huyu mgonjwa zinaingiana, ziko sawa, all the parameters ziko correct ndio umake payments.
Yes. Yes.
So kuna zingine ziko kwa review. That's why unaona some hospitals bado wanalalamika, wanasema mumetulipa lakini sio full. Kwa nini? Ziko kwa review, na review inafanywa na watu. Yes.
But understand why this document watu walichukua hivyo, because if you're at the former head of something, yes, and those people get such a payment, and unasema kuna watu wajalipwa, unajua mtu ataona, unajua, so alipigia the former CEO akamwambia, "Niaje buda, si facilitate payment haraka haraka."
True.
Alafu pia hizi ni, so hii 52 million, if it's in Wajir,
Out of 11 billion. Ni ya Ladnan Hospital Nairobi.
hapo ameandika Wajir.
Hapana, si ndo nakwambia ni ya Ladnan Hospital Nairobi. Ladnan Wajir yake ni kidogo sana. Hii ni ya Nairobi.
Ladnan Hospital Nairobi in how many months?
Hii ni ya Nairobi.
52 in 4 months.
In 4 months.
So that means 13 million a month.
Yes.
That's a lot of money. 13 million.
No.
What sort of people watu wanatreatiwa nini ya 13 million kila mwezi?
No, hiyo ni kidogo.
Ile ni gava, 'cause kuna watu wanakuja kulipa direct, wale watumii.
Hiyo no, hiyo ni kidogo. You see si nimekwambia kuna surgery zingine nalipia almost a million surgery moja. Ukienda ku Google benefits zetu unapata surgery moja ni a million.
Yes.
So wewe fanya tu estimate, umefanya 10. Hiyo ni how much?
Okay, 10 million.
So it's not about ati ni kazi gani unafanya, ni which procedures. Dialysis alone already kwa mtu moja na kulipa 80,000. So kama uko na viti 10 kwa mtu moja, hiyo ni 800,000. Na ni session, huyo mtu ni 3 times, another afternoon session, a third session. Hiyo dialysis center yako alone inaweza tengeneza 10 15 million. Dialysis center alone 15 million.
Na afu najua all this comes back to pole nashinda na kupeleka to the dishonesty ya Kenya. How do you people confirm, na si, hii sasa siongei juu ya Ladnan, how do you confirm that these dialysis sessions are actually 4 5?
So what happens is dialysis si kitu unaweza postpone kama wewe ni mgonjwa na wewe ndo tunakupatia.
'Cause
So tumekupatia two sessions, so each session unafaa kuwa at least umepata message enye inakwambia you are undergoing dialysis.
Yes.
So benefit ni yako, na wewe huwezi postpone, huwezi sema usipotumia yako ama iibiwe itumiwe na mtu mwingine, ni hasara kwako, itabidi ulipe cash because the system iko calculated in such a way that it's only two sessions a week.
Yes.
Yes. So the dishonesty na fraud, it will be there. It will be there. And as I have told you, it is both public, doctors and hospitals to work together, because sometimes when those three collude, as an insurer or payer, you are stuck, because you see wao ndio wamefanya. So ile kitu tu wewe unafanya ni surveillance. Unatuma maofficers wako wanaenda wanacheck. Ushawahi jiuliza kwa nini insurance company yako wanatumanga mtu anajifanya anakuletea flowers ukiwa hospitali? Si ati wanakupenda,
Yeah, najua hiyo ni investigation.
wanakuja kuconfirm kuwa ni wewe umelazwa.
Okay.
Inaitwa surveillance.
Yeah, ina make sense. Yeah, ina make sense, ina make sense. But sasa hii hospitali ulikuwa involved nayo, okay, your former hospital, Ladnan, pia ndio udem alikuwa arrest, ama mother alikuwa arrested, Grace Mulei
Unaona
alikuwa arrested. So
na unaona kwa nini alienda pale?
alienda kwa nini?
Because alikuwa anataka aende afanyiwe surgery. Jua wako na madoctors enye wanafanya hizi, na madoctors enye wanasema maybe hawaitishi extra SHA inalipa ngapi? 110,000. Hiyo imetosha.
Yes.
So kama wewe ni mtu wa mfuko wa chini, unaona naweza fanyiwa operation na nisiongeze chochote, of course utaenda hiyo hospitali. That's why watu wanaendanga all the way to Tenwek. Kwa nini? Iko huko Bomet ndani, sijui kama ushawaiona. Ni kwa sababu hizi benefit na tariff, kila mtu mgonjwa anaangalia ni hospitali gani naweza enda ndio kama hata naongeza kitu siongezi kitu kubwa, na ni wapi naweza enda nifanyiwe hii services nisiongeze hata chochote.
Yes.
So huyu mama alienda kufanyiwa surgery.
Yes.
I wish hata ungeenda umtafute ndio usikie hata hiyo clip uone vile ni hospitali walienda kumsaidia. Ni wao ndio hata walienda wameongea na polisi, ni wao ndio. Mi hata sikuwa najua. Naambiwa hiyo usiku or the day before, naona kwa news, naambiwa oh London. Then watu wanasema ni mimi. Sasa najiuliza, sasa mimi naingilia wapi mambo ya mama mgonjwa hata hospitali hata
Ulishauza shares.
Ushashiba.
sijui.
Ushashiba usumbui.
No, unajua shida actually ya hii kazi nafanya ni the opposite. Nimeshiba kiasi cha kuwa huwezi nihonga.
Okay.
Okay.
That's good.
Like hakuna pesa yenye unaweza niambia tufanye hii hivi hivi. Na hiyo ndo shida yenye watu wako nayo, ya kuwa huwezi anza kuniambia oh, sijui nini doc, siwacha uchukue hii kitu alafu ndio tucheze hizi games. Oh, siwacha tufanye hivi, tuweke hii tuipeleke kwa law firm, ndio tuone kama tunaweza pata kitu. Sasa kukanyaga hizi vitu inaleta tabu.
Lazima ulishwe vizuri ndio uweze kukanyanga.
Unakanyagia hizi vitu ndio watu wanapiga nduru. Wanasema hii kitu ni mbaya, ile nyingine ndio mzuri, rudisha, rudisha NHIF.
'Cause kuiba kwa hii ni ngumu according to wewe. Okay.
You see, number one, I have told you contract. Nimetoa from 1 billion to 0. Surely.
Oh, so you will do across. Hii sasa si
Nilisema hatufanyi, hatuendi kutafuta law firm, tunatumia staff, wekeni online. Hatuhitaji courier services ya kupeleka kwa kila hospitali. Hospitali iingie kwa system, wa sign.
Oh, okay. But sasa, but unacheki
Okay.
Sasa
kuna vitu umesema
umenyongea watu plan yao.
watu wengi, yes. But sasa unacheki hapo, have you noticed it's the same thing nilikuambia, hiyo kitu mlifanya hapo, the same thing mnafaa kufanya na data centers. There are things that can be done internally, but hatutarudi kwa data centers because utakataa kunisikiza. So tuendelee.
No, sita, sawa, tuendelee.
So kulikuwa na ile place ya ati many people say that SHA has a problem of reflecting the money paid by their employer, si ndio? So you go get treated and then unaambiwa ulipe in cash cause nini yako haiko up to date, na sa hiyo employer alishalipa. So hiyo mnaiaddress aje?
Hiyo kitu inakuanga real time. Na kabla uende hospitali hata unaweza check. Ndio muulize employer wako ni aje. Kuna kitu tunaita eligibility dot at sha.go.ke. Nitakupatia. Unaweka tu ID number yako. Inakwambia you are covered, you are not covered. Employers wengine ile kitu inafanyika ni amekudeduct wewe. Wewe unaona pesa imeenda,
Yes.
lakini SHA haijafika. So kwa payslip imedeductiwa but actual money haijafika, haijakuwa remitted.
Haijakuwa remitted.
Na mimi nimesema hiyo ndio vita nyingine pia niko nayo. Unajua watu walikuwa wamezoea zamani wanaendelea tu kupata services.
Yes.
Mi nimesema hatuwezi endelea kupeana services. Kata system ikuwe locked. That you
But naweza check nikiwa kwa hao kabla niende kwa hospital.
yes, unaweza angalia hiyo eligibility sha.go.ke.
Ni eligibility.sha.co.ke.
Wacha hata sijui kwa nini nasema sema na kitu naweza kuambia tu sahihi.
Nilienda hiyo process ya kuregister.
Dot.
eligibility.sha.go.ke.
Unaweka tu ID number.
Unaweka tu ID number na inakupatia immediately. So unaona hii ni yangu inasema nini?
Okay.
Covered.
Covered, yes. Okay. Acha niangalie cause mimi ni
Unakatwa ngapi per month?
Mimi unajua ni self employed, so nalipa pesa mingi sana, karibu 5K.
Okay.
Oh, hiyo si pesa mingi. We mtu umeuza hospitali utalipaje 5K?
Ah! No, but you see, ni kulingana na zile majibu unazipeana.
Yeah? So ulidanganya na uko na simu gani?
Niliweka iPhone.
Okay.
Niliweka iPhone na niko na iPhone.
Yeah.
That's why nilikuambia haiangalii tu one thing, inaangalia many things.
Yes.
Now imagine if ingekuwa NHIF sahii ningekuwa nalipa 500.
Okay. Okay, but hii ni poa hii.
Does it make sense?
But hii ni poa.
Yeah.
Musemaga one of the things juu ya hii podcast na pia Ian tunaelewaga hii story moja. Sisi we try to get the balanced story. So there's been a very negative image of SHA, and it's good for people to know that you can actually check ukiwa kwa nyumba that hauko eligible. Kama mimi nimecheck jo siko covered. Na nilikuwa covered. Nitakuwa tu honest na wase. Na nilikuwa covered.
Hauko covered.
Because mimi ni mtu wa NHIF. So nilikuwa nalipa NHIF. I think till kuna time hata tukiwa live kwa iko nini kuna msali alitu top up like NHIF.
Yeah. Alitu nini na 3, yeah, alitupatia ka 3K.
So tukalipa.
Yeah.
Alafu sasa vile mlimove to SHA tukashindwa hii SHA ni aje. So saizi vile nimecheki, I'm actually going to register to SHA. Nacheki immediately tukitoka tukimaliza hii show.
Ah, excellent.
But sasa still tukistick na nini because it's good to see.
Sasa na utaniambia premium yako itasema ngapi?
Yes, tutacheki.
Juu ni self-employed. Otherwise kama ungekuwa employed ingekuwa ishalipwa statutory deduction.
Yeah. So just see.
So ufanye hiyo proxy means testing inaitwa PMIT, ujibu hizo maswali, then utanishow premium imekuletea ngapi.
Mimi na Ian ni baba mboga, si ndio?
Si unaona hapa?
So
Wenye wako na studio kubwa kai.
ai, hii studio ni ndogo.
Podcast iko na followers sijui 200,000.
Haimaanishi pesa.
Oh,
Haimaanishi pesa.
YouTube inapeana mamilioni tu.
Hakuna. Unajua sisi
Watu wananunua mahoodies nini.
unajua tunatandikwa sana, especially because me one thing nimelipwa.
No, I know. Watu walikuwa wanasema inaitwa the platform, the platform.
The platform.
Yeah, mi nimekuwa nimetry kudeplatformiwa a couple of times 'cause kuna zile vitu naambiaga watu, mi siwezi kudanganya. He hajani convince, like Ruto hajani convince why he should get a second term. So I'm one of the biggest critics of the president. Like kuna mtu ameniquote online mara mob nikisema you do not need to bribe politicians, just do your job. Nacheki. And kitu kama hii isha vile unasema, if it actually works like unasema, it's a very good thing to look for votes based on.
Yeah.
But unajua sisi sasa tutaona the negative side ile hakuna mtu ameshatuambia ati kabla utoke kwa hao fanya eligibility.sha.go.ke ujue mapema kabla uende, ndio usifike pale ukuwe disappointed.
K.
So tuna need platform kama hizi zetu kupatia watu the balanced side. Yeah, there is a good side of this, what this can do, but there's also the ugly side where we are like, yes, do we actually need the 104 billion? Because hiyo sijakuwa convinced even over 10 years, but I see the good side. So nilikwambia let's start with the negative and go to the positive. So kumekuwa na hii story pia, ile like hii story ya mnatishia employers that if employers don't pay by, is it the 9th?
No, usually in every statutory, hata KRA, ukilipa, usipolipa inakwanga na penalty.
Yes.
So NHIF ilikuwanga na penalty ya 5 times kitambo when it was 320 shilling, then ika move to 10%. Kwa SHA tuliweka 2%. So kama nini yako ni 300, penalty ya 2% ni 6 shilling. Per year ni 72 shilling.
Yes. Hiyo ni for individuals.
So si individuals.
Na for nini?
Kama employer ni inafanya tu 2% ya what they were supposed to pay.
For kampuni? Because kampuni
But we haven't been so strict, not yet, because they still people are learning the system.
how to go about it na nini.
Na hii fine ya 2 million or a 2-year jail term, who does this target? Is
No, hizi sasa ni zale the ones who either wamekuwa wakicollect hawa nini, or providers wenye wana engage in fraudulent claims nini hizo.
okay. Oh, hawaremit. Yes.
But in terms of not remitting ni 2% of the amount.
Yeah.
Yes.
Okay. So tukimalizia SHA, I think mi na Ian tuna register leo kama Baba Mbogas ama
Yes.
Yeah, I've nini nimefuata hizo your star 147
steps, huh?
17.
hash.
Ukadu kama Baba Mboga imecharge ngapi?
No, I'm waiting for a confirmation in a language I can understand. Because
Enda afya yangu. Oh, inakuonyesha nini?
Mandarin.
Enda, no.
Oh, ni the Chinese ndio wamefanya hii kazi.
Yeah.
Enda afyayangu.go.ke.
Okay.
You can also register on that one.
Okay. So mna target
Afyangu.co dot.
.go.ke.
50 million Kenyans, yes? If all of us jump on this thing, what will that mean?
Everyone.
Cancer treatment itakuwa free?
So if everyone comes on board and pays as per their ability to pay,
Yes.
what we will be able to do is have a wider scope and benefit that we can give, including treating cancer full without having a limit, including paying for ICU without having a limit, including paying for any surgery without having a limit.
Yes.
That's possible because what happens is you will have collected enough money to cover everybody.
Yes.
But the problem that we are facing is people want to use the insurance on when the need arises, rather than looking at this as a collective pot that
Yes. Ni kama chama. Ama zile za funeral, zile za last rites. Yes.
bas or WhatsApp Harambee. So instead of doing WhatsApp Harambees, we join, we put in money. I've told you, the committee, you as an individual actually can petition and say, hii condition mumeweka pesa kidogo, can munaweza ongeza. The second thing is when we do that, we can even also now, these issues, if you have seen where we are dependent on USAID, we can say, let's use from our resources. Wacha SHA iwe inalipia HIV treatment rather than anti-TB. Wacha SHA ilipie malaria. Wacha SHA ilipie. Then we free ourselves. We free ourselves. We are not dependent on an executive order from another country.
Okay.
Then we now start struggling. And it's 2.75%. But if you go to the West, you know they pay as high as 17, 20% for health.
Yes.
So meaning, because they understand that health is exactly.
Wealth. Yes. Yeah.
And health is the only thing that is not divisible. You know, if you are sick, I can't come and tell you, wacha nigonjeke nusu, alafu wewe ubaki na hiyo nusu nyingine.
Yes, najua. Alafu I think
It's very personal. It is stochastic. Outcome haijulikani.
Yes.
It can change anytime. You can be treated the same wewe na yeye. You have the same condition, treated by the same doctor, being given the same medicine, but the outcome is different.
Yeah, 'cause kuna ile the quote inakuwaga, when you're healthy you have a million problems, when you're sick you have one problem.
When you are sick, you have only one problem.
Yes. So to go back to history of fraud. So how can we fight fraud? By fraud I mean, mimi nimeenda hosi, nimeenda kwa eligibility.sha.go.ke. I see I'm covered. Then I go to the hospital and I'm being asked to pay in cash. And niko sure, understand, kama si hivyo, I'm being asked nifanye test kama 15 na niko sure I don't need all these tests. So najua ni zile za we are wasting money. So for us to fight that, how can we fight sisi wenyewe?
So one of the things is there are two ways.
kusaidia kufight?
The first one is you can report to the professional. You see, because these are doctors, nurses, nanny, they have a regulator.
KMPDU protects its doctors bana.
KMPDC, KMPDC, not KMPDU.
KMPDC. Yeah,
There's the union and then there's the regulator.
because they just protect each other. I've never seen.
No, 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 no. There are many people who have been convicted. They are no, no, no. I can tell you.
Because Wairimu was a fake doctor. That's the only doctor najua iko jela. Naga Wairimu?
Now you see, Wairimu was not a doctor to begin with.
Yes, huyu tu ndo najua iko jela. Real doctors are never. I've never had any doctor amekuwa ni need formal practice.
Now you have taken me to where I wanted. I wanted to show you the interest of how this sector has so many interests. So one of the things the president has done is he has established or allowed, put the people in the Kenya Health Human Resource Agency. It was in the Health Act of 2017.
Yes.
It was never established. When he came on board, one of the things he was asking among his manifesto was to look at the human resource aspect. So he said, what is the issue? We said there is an agency. He said, what is the problem? Why is it not there? It has never been established. Why? Oh, sijui what, sijui nani amekataa, sijui which. It was established. When it was established, they said the law does not allow them. It needs some tweaking. He formed a presidential task force on human resource to come and tell us how is this regulation done. I told you there are around 50 cadres. So if you have each cadre to have its regulator, that's taxpayers' money. You need them.
Yeah.
If each regulator is using a piece of paper, their registry is not digitized. If you can't know whether I'm a doctor or not, there is a way you should find out the person in front of you, are they doctors or not? If at the hospital, the person can just write, it doesn't make any sense. So that also is covered under the digitization. But more importantly, when that thing went and they were about to finish, do you know who went to court?
KMP.
No, LSK.
Oh, okay.
Jiulize, LSK wameingilia wapi mambo ya health human resource?
So their complaint was what?
They said the agency which the president established, enye ilikuwa imelala from 2017, haijawahi establishiwa, ati use that one to do the work it can do. But do you think LSK just woke up one day and went? They are proxy. But for who?
Serikali mnajua, si mko na NIS?
Ah! That's why I'm telling you, whenever you try to reform anything in the health sector, you find
Opposition.
from every corner, because you are cleaning up a sector that needs cleaning. One of the other laws that we have passed, which I want to bring out so that you understand that we did not just do one thing, SHA only. There were four laws. The other thing we have done is FIF. It's called Facility Improvement Fund. It's supposed to ring fence the money that is collected by the hospital. Like kama hiyo ya Murang'a sasa vile wamecollect hiyo 12 million, 11 point something. The county cannot use that money for anything else except health, except for that hospital.
Except health. Yes. Oh, okay.
Previously ilikuwa inakuja kwa county revenue fund, hata inaweza tumika kufanya benchmarking trip to Malaysia.
Hata vile umeuliza hivyo, vile umesema hivyo imefanya nataka kuuliza, how expensive are these dialysis machines, these CT scan machines? 'Cause kuna hizi vitu muskiaga lazima uende to one hospital only in Kenya. How expensive is this equipment?
No, they are expensive.
But are they that expensive considering that sini watu wa per diem?
Yeah, like MRI, like MRI costs around $2 million, one MRI.
That's 260 million.
Yeah, yes.
So that means 2 billion can give us 8. We are the country where we lose 2 billion per day. Sisi ni vitu tunaweza afford.
And now when you do 2 billion, then ufanye nini, utaanza kupata stories. But in terms of equipment, we are way better than many other countries. Do you know we are the only ones who have PET scan in sub-Saharan Africa other than South Africa?
But Okay. Sikuwa najua hiyo. So we have those,
There are countries that don't even have MRI in West Africa.
is it? But we have those small wins, eh? Unajua pia hatuwezi jicompare na the worst of the worst amongst us. So okay, you're head of SHA, sindio? And as head of
No. The one FIF I wanted to, there's something that I want to tell you so that where public can come in.
Yes.
These level 2 and 3, the law creates an oversight board that is supposed to make sure the resources are used appropriately.
Yes.
The money that is collected under FIF is used in that facility.
Yes.
Do you know who are the members? No, tafute. Youth, women groups, people with disability, religious leaders, and men.
Si hapo watatumia pesa yote kukunywa chai waki.
Oversight does not mean you go and work there. What you do is you look at the budget for the facility, wananunua dawa, pesa wamecollect ni ya nini, pesa inalipwa hiyo facility inatoka SHA, lakini ni because nyinyi mmejiregister na mnatumia hiyo facility, so facility inapata pesa na inapata budget ya county. So all that, you are the ones who are supposed to make sure that this facility is functioning, it's working, and it's doing what it's supposed to do. That was the whole idea of even the primary healthcare under SHA, is to make people go to their nearest facility, which is level 2, 3. Sio kuamka kudrive all the way to Aga Khan or to KNH.
So FIF umesema ni?
Facility Improvement Fund.
Facility improvement. Kwa sisi tunajua fuck around and find out. Yeah, and
So it means public hospitals should keep their money and use it to improve services.
Yeah, which is a good idea.
Oversighting is by who?
Which is a good idea. Yes.
The youth. Hilo imepitishwa tu na HE. Sasa surely.
So nini, maybe tukimalizia, kwa nafikiri mdosi wako iko that unpopular? Like what made him that unpopular? Because a lot of people, me one thing about me, like musemaga, I'm a critic of his, but nikiambiwa kitu yoyote ile ni positive, I'll take the positive. So SHA vile umeni explainia, I want to go and test it out.
Yes.
Like I want to register, alafu I don't know, kuna hospital fulani inapenda iko next to me inaitwa Reliance. Do you think I can use SHA there?
If they are level 4, just ask them level 4 or 5.
Yeah.
For inpatient, they will tell you they take.
Yeah, or outpatient, no.
Outpatient is what you make sure that they are taking level. They are level 4, first of all, or below, level 4, 2, 3, outpatient.
Outpatient. Inpatient ni hapo wanaweza chukua.
Inpatient, yes.
Okay.
CT scan, MRI, nini.
So naenda kudu hivyo. So
And I also want you to also go, not only your personal, I want you to go to KUTRH. Just to drive there. Just look at to the patients.
Bado kuna gari jo. Hii kazi yetu ina pesa hivi. Hii kazi yetu ni tagrok.
Panda matatu.
Alafu shida ni tunashinda tukiambiwa mdosi wako ametulipa na hatulipi jo.
Okay.
Si atulipe kitu at least. Mimi na Ian tuendeshe magari ya kifahari.
Atulipe uone hiyo gari.
Ian, magari ya
Eh?
Yeah.
kifahari.
A yellow jeep.
Yeah.
Biology.
Yes, also nienda KUTRRH, that's Kenyatta University.
So UTRH, University Teaching and Referral Hospital,
Yes. Yeah.
Yeah.
just sample to the people who are there, what are they using to pay? Then tell me the percentage of random to sampling.
Oh, okay.
Uliza unalipa cash ama unatumia nini?
Yeah, we can do that experiment, eh?
Yeah. Yeah.
Ah, hata kuambia siku tunaenda, 'cause unaweza tuwekea tu actors hapo.
Hakuna.
Yeah, tutapata ma actors.
No, no, no.
Action.
No, no, you do wale wana walk in, do wale wako admitted already.
Mm.
So uulize tu utajilipia aje, ama enda billing office, wale wamedischargiwa wanatoka, so uulize unatumia nini, unalipiwa nini, unatumia nini, umelipiwa how much, umelipiwa how much.
Yeah. Ian, tukifanya hiyo experiment na Ian sasa itakuwa amelipwa na Ruto. But si hatujaligi, we actually don't care, because sisi what we try to do is we try to create the most balanced view of
But you see the problem, yes.
Mm.
everything that's happening.
Yeah.
Emotions, you don't put emotions into. If SHA can actually help Kenyans, yes, I want it to succeed.
Yes.
Unajua mi nishaambia watu, like, I don't want the president to not succeed. Mi shida zangu na the president imekuwa ni,
Actually, that's unpatriotic that you want the country to fail.
yeah, mi
How does that help you as an individual?
shida yetu ilikuwa na abductions. Like kuna time tulikuwa nafanya videos hapo sana tuliza like hamjakujiwa bado, unacheki. So at least saizi vile mmepunguza abductions. Sikia nimekuweka kwa hiyo noma. Yeah, but sasa okay,
Yeah.
Kwanza mimi
so mna target 50 million Kenyans and this would be one of the best.
50 million Kenyans.
Okay, that's good.
I've gone through the registration. Na yaniambia how much do I your SHA premium contribution monthly is 650. At least tunaona shida mahali iko, eh.
Okay.
650.
What?
Hatuna hiyo pesa yenye
Hey, Abdi.
I've been very honest.
Hey, Abdi, umecheki?
Sasa weka hiyo 650
Umecheki?
Eh.
ulipe, enda *147#, say pay, ulipe, then uingie eligibility test, utapata uko eligible.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Enda hospitali useme nataka kutumia SHA yangu, wakuangalie, upeane ID namba yako, upeane tu ID number, wakwambie ah, okay, wanakwambia hey, you are covered.
Niambia nishalipa. Mm.
Yeah.
Okay.
Okay, because
Then ukuje uniulize hii watu wanasema haifanyi ni nini haifanyi?
Okay.
Maybe watu
Wanasema unafika kwa hosi alafu naambiwa Z. So wamesema hosi zile unaambiwa Z ni level 5 and 6 if you are outpatient.
6 na
But 4 up to
3 2 na 4 3 2, kuna wale wamesema sisi hatutaki kufanya outpatient. You see, contract pia ni voluntary, si mandatory. So hospitali inaweza sema mimi ni level 4, yes, mi nataka kufanya tu inpatient, sitaki benefit ya outpatient, because it was opt in for level 4.
Okay.
For level 2 3 contract ni outpatient, because they are also outpatient peke yake, hazina inpatient.
Na outpatient na cover pesa ngapi? Kusonga inpatient umetuambia stories za ward.
Outpatient ni unlimited, ni visit tu, wewe unaenda unatreatiwa, unaenda nyumbani.
Okay.
Okay.
Haina leo, haina kesho, haina amount, wewe usitake kujua. Ni hospitali na SHA ndio wanajuana vile wanalipana.
So hizi matest zote kama juzi.
So hii nyingine watu wanasemanga sijui 950 oh, sijui 200 itatosha nini, haiwahusu. You know the problem with Kenyans ni tuko na ujuaji mingi kwa kitu wenye hata hatuelewi.
So juzi. Because majuzi mother ilibidi achekiwe kama iko na diabetes and at least she does not have it, eh? So hiyo time angekuwa, because my mother is 70 what size, iko 73, yes.
Yeah. Ah, hiyo ni uzuri. Umemregister?
I don't, I've not, and I'm going to do that. Sino nakwambia umeniconvince. Mi mtu akiniconvince on something, I take it.
Na you know, for her hata kumchukulia private haiwezi because of age.
Yes.
Kama ako na ugonjwa fulani huwezi join, inaitwa pre-existing.
Yes.
SHA haina age limit, haina pre-existing condition.
Oh, niko Obamacare.
Haina pre-existing condition na haina age limit. Benefit ni today. Unaingia leo unaanza.
So acha nisikupatia chance ya kureply. Kwa nini mdosi wako iko this unpopular? I think mli mess up na abductions. Hapo tu kubali. Hapo mlichoma.
Yes. No, no, no. You know, unpopularity also comes from many other things.
AKA, for example, abductions. Okay.
No, AKA unanyonga contracts za zenye zilikuwa zinafanywa na vitu hazifai.
High taxes. Cartels.
Ehe. But you know who are those? Those are middle class. Si mtu wa mama mboga.
Mama mboga pia amekula moto hapa nje.
No.
Yeah.
When you go to KUTRH, that's the time you realize. But if this thing is so unpopular, jiulize, how come people are registering?
Asi, mi siongei, that's why sijatoka na SHA.
Because you see, oh, general, oh, unaongelea general. So the second, yes, the second, no, now I understand.
Nabonga tu generally, like mkikunywa chai State House.
And even yesterday, Nani explained. He came into government when there was maturing debts. And in any economy, when government does not spend, you will run into trouble because you will find people do these tenders hapa pale, and then there have been a challenge in paying pending bills. That's why we have.
Yes.
So you see all these people, relatives who had something. But the reality is the country was also at the edge. You default, you become a basket case. Even people who want to invest wanajiuliza, hii nchi hata haiwezi jilipia deni yake, mnaenda kufanya nini? And that is the thing that maybe that does not come out. But yesterday Mbadi actually explained, and he said it's because no one bothered to manage the maturity.
Debt.
And these were commercial loans. Commercial loan ni 13%. Haina grace period, haina long duration, ya sijui 20 years multilateral or 30 years. Hazina. Hii ni quick, quick, 5 years, 6 years, pa, pa, ina mature, na ina mature if a trillion matures every year. Government will not do anything. So to survive, you go to IMF. IMF then tells you, you're not taxing properly.
Yeah.
So the solution for them is increase tax. Increase tax ndio ulipe deni zako. And that's where now people start feeling wame
Lakini unajua mkinyonga, unacheki kama vile umesema mlinyonga hiyo 1 billion mko mna waste, si ndio? Mkiendelea kunyonga nyonga hizo vitu kidogo kidogo, unacheki unaona hizo mkinyonga hizo tap za corruption, do you know that you don't even need to increase taxes?
No.
Like if you are to close all those loopholes of individuals benefiting.
No, it will come, it will come, it will come with a time. It will come with a time. And that's why you see how come wejiulize revenue for Gava has increased when e-citizen was introduced.
Yeah.
Same thing with Kangata, I'm telling you, because there has been a lot of leakages. Next thing sahi there was the e-procurement. E-procurement ikiwekwa, which standardizes prices of things. Vile tu umesema hii iPad inajulikanwa, haifai kucost more than, iko na ceiling.
Yes. Yes.
So inawekwa kwa system. So wewe kama ni ministry, saga, nani, nani, utanunua through that. But system itakwambia ukiweka a million inakwambia hii haiwezi pita. So those are the things, the reforms enye jamaa akiweka ina pushback.
Watu wanapiga nduru.
Kwa sababu umekanyaga miguu ya watu.
But sasa unacheki watu kama sisi.
But you see, watu wenye wangaelewa wanaona, huyu mzee ni mbaya. But hawarealize kuwa these reforms are in the long run in the interest of the country. This fertilizer thing now is done through vouchers. So hakuna mtu wa kusema oh. Hakuna broker hapo katikati. Uko na shamba, unajiregister, chief nani ana confirm, unapewa voucher yako, unaenda unaokota fertilizer zako, unaendelea. So that those are now the things now when they come, people see there is a problem. So, haya, when now you do things which are Public-private partnership. Because you see, uko na madeni ya kulipa, hauna pesa ya kutosha. But you still need infrastructure. You still need these things to happen. So ukifanya public-private partnership, then nimpatie Ian.
Unajua.
Alafu wewe ulikuwa una ai hiyo. Si utapiga nduru ama utanyamaza?
Yeah. Ntapiga nduru. Hiyo private public partnership, I think gava waga ime misunderstand kitu kama Adani. It was a bad deal. We niko sure umetravel, yes?
Yeah.
Hizi airport zetu, Mombasa, wacha tuanze na Mombasa na Kisumu. If Mombasa and Kisumu are to stay the same for the next 30 years, as a Kenyan, would you be proud?
No, never.
So you remember the Adani deal was wanakuja na develop JKIA and then all these others, Eldoret nini, haziguzwi for the next 30 years. That makes no sense. Mtu anaenda Mombasa na mtu anakuja Nairobi.
Haki ya Mungu tena unaweza shtuka that there was nothing like that in that document.
There was, ilikuwa hapo kwa hiyo document.
No. Ndio nakwambia. Mimi nimeona vitu zenye watu wanawekanga about SHA. Saa zingine najiulizanga ni SHA niko ama kuna nyingine enye sijui.
Ian anashangaa.
So
Yeah. Unaona shana mshangao ni kitu.
no, because hiyo kitu ilikuwa inasema hata kwa hiyo kitu, hata saa hii there was a time like a few weeks ago kuna nini ilianza, oh, finance tax iko na finance bill ya 2025 iko na pesa ya watoto kuzaliwa.
Yeah.
Nikajiuliza hii sasa ni gani tena? So I don't think that public servants are that stupid enough to say we are not developing. Yeah.
Si wamepata kio kitu jo.
No.
Ilikuwa deal ya $2 billion.
Ndio
That's 260 billion. 260 billion. Either mtu wenyu yuko na PR mbaya, but the word on the street is Ruto vile aliingia kwa ofisi alisema atatoka akiwa trillionaire. So
You see those are now, let me tell you, even when TNA and URP came into power after Kibaki, you remember there was an issue of the Greenfield terminal to be done. Raila alikuwa na consortium yake, then hawa ndo wakashinda. Then there was the railway. Pia ilikuwa na consortium yake.
Yeah, hiyo ndio Wanjigi alinyang'anywa akajam. Wagamekula moto mpaka leo. Sio?
So you see that one we bought, we are paying for it. Now imagine if we had done that one and said it's public-private partnership. We Mwafrika, jenga railway, lete nini zako, after 20 years uturudishie.
Yes.
Wacha wananchi watumie, serikali isitumie hata ndururu. Now you understand where I was coming in when I was telling you the issue of public-private partnership.
But hii Adani ilikuwa mbaya.
And no, it was.
Alafu uzuri wa Adani, at least walishikwa na corruption US, so that saved us. Hey, America, asante America.
But have you seen what Trump said
About what?
about corruption for American companies?
As
Amepeana executive order, amesema American companies should not be held liable for corruption out of America. Yeah. Amemwambia Department of Justice kuwa don't ask them anything, wacha waende wakashindane, wahonge, wafanye nini. Hii America tu.
Oh, so wakuja huku nje wahongane. But unajua hii kuhongana, do you know it's
Alafu akasema ni hapa tu within America ndio wasihongane, huko nje waende wahongane.
But unajua dangers hiyo kitu waga nini? Any hongo unapatiwa from outside comes from the taxpayer. Achiki kama vile China inasemekanaga hii SGR yetu, si ndio? SGR of course ni ya Uhuru. So when it was overquoted, Chinese walitumia hiyo pesa, but it went to individual pockets. So the nini does not lose, it's the country that loses.
That loses. But if you do a public-private partnership, for example, si inasemekana we have used 69 ama ni 70 billion kwa hii expressway.
Yes. Yeah.
The country did not spend. But tuko na infrastructure. Yes or no?
Yes, we have.
Does it help the country in terms of its development and its movement?
See, but sini deni tunalipa.
No. Wewe unalipa as a user.
What are you talking about?
What are you talking about? Nini?
Hii expressway.
Expressway. Yeah.
Treasury hakuna siku wanakaa chini wanasema tulipe mse wa expressway 10 billion, 10 billion, another 10 billion, another 10 billion.
Yes, and that means Adani.
Hakuna.
Na hiyo inamaanisha
So but huyu mzee after 10 years or whatever, 20 years or 30 years ambayo walikubaliana, atarudisha barabara aseme hii ni ya nchi.
Yeah. That's the same thing tunasema. Basi kitu kama Adani, ingekuwa Adani wanatengeneza Adani Airport na watairan for a few years, hiyo ni sawa, lakini wakituambia wanataka kuimprove JKIA and then they have to run JKIA for all these years bila sisi kunini, inakuja inakuwa ni shida.
But we
But
No, but generally, even if you go to the West, governments rarely run most of the things. Heathrow is private. Are you aware? Heathrow Airport.
Okay, I'd have to check that. I'd have to check that though.
Check, check.
Wacha nione.
Hata kwanza inaoniwa na a fund ya hata one of these Middle Eastern countries.
Okay, wacha nicheki. Heathrow is owned by formerly the nini, a consortium of international investors. Okay, it's owned by international investors. Kuna Australian Retirement Trust, China Investment Corporation, Ferrovial. Okay, this is interesting. But hapa niko sure corruption, 'cause shida yetu waga corruption. Shida yetu, but nimeunderstand.
So umeelewa kuwa now I have shown you that kuwa no.
Alafu cheki. But haujaniuza kwa Adani. Adani bado niwezi.
No, me, I'm not saying Adani with hiyo uwezi yake, na utakuja kusikia US wamemwachilia, Trump amemruhusu afanye nini.
Asirudi Kenya.
No, I'm just telling you, it's just we pretend we are holier than thou, but I was just showing you kuwa in terms of having infrastructure being given to someone else, there is nothing wrong with it.
Yes.
It's just that people politicize. With Kenya, what we have done is we want to make sure everything is politicized.
And above board.
When someone is given to this thing, it's not in his interest that the price is inflated, because how will he recover his money?
Si pesa amekupatia extra hii, eh? Hiyo ya corruption. Hiyo pesa amekupatia extra ya corruption.
Yes.
Si ata recover now, if kunafaa kuirecover in 10 years, ata recover in 20 years and don't
Yeah. No, but you see, no. But you see, I have given you 20 years. And this is the cost. If you are a businessman, you do your projections. You look at, will it ever receive that kind of money? So I can tell you, okay, sawa, wewe chukua this thing for 20 years, but I demand so much money through corruption. And I tell you, hey, unipatie hii. Wewe unarudi kwa hesabu yako. Unachukua calculator. Unasema hii hata ikiutiliziwa 100%, hii pesa haiwezi rudi 20 years, inahitaji 100 years. So mzee anaruka kwa hiyo deal, anakuambia ai, haiwezi.
But unacheki. Waje hii Adani.
So when you have someone who is an entrepreneur, who is investing, there is the opportunity cost. Hiyo ndio kitu unafaa kujiuliza. Hii pesa yangu nikiinvest somewhere else, what am I missing?
Okay.
What interest or how much would I have generated vis-a-vis hii? Kwani hii nchi ni yangu, inanisaidia aje ya kuwa nimewatengenezea, then I have to wait for my money for 100 years?
Yeah.
It doesn't.
Okay. Hii Adani tuangalie, tukimalizia, kwa saa tunamalizia. If it's $2 billion and it's inflated, unajua tunaweza kuwa tumesikizana every year I'm giving you something small. So it means like in 10 years I'll have recovered all my money, and then in the next 20 years tunakulia tu sisi wote wawili.
No,
Acheki. But hii ni story another day.
you have assumed health.
Leo tuko tunafaa kubonga juu ya SHA. So asante sana Abdi. So tumekuwa na Abdi Mohamed, and asante you've answered questions that I thought you'd not answer, both about health na pia vile tumebonga juu ya the Somali community. So asante sana. Alafu pia tunaonyesha watu you can sit down with people you disagree with. Abdi hapa nataka HE ama Ruto apate 2 terms, mi nataka 1 term. Siko ubaya. He'll have to do something drastic to actually convince me that then
But I have told you, you don't ask him what tribe he is from, which community he is from, which side of the country he is from. Ask him, Did you implement your manifesto?
Yes. So we'll see.
Can we tick?
Manifesto so far inafanya tunapiga nduru, unacheki?
No, you can tick from his manifesto and say, you said you will do this.
Tunapiga nduru. So
That way, we will move as a country from umse ni wa kabila gani to uko na plan gani na sisi.
Yes. Wajua alituambia no River Yala, alafu tukaabductiwa kwa nyumba, unacheki? Alafu CS wake akakuja akatuambia he had to call him for his son to be released. So unacheki hizo vitu. So understand why the optics don't look as good as you'd want. Maybe this health thing eventually will work. Me, what I know is after today naenda kuregister, na naenda kuregister pia kumake sure nimeregister madhe. And yeah, so we start from there, and then I'll test it, and after I test it I'll come and review it here. Don't forget, nili review Safaricom majuzi hapa, Ziidi ya Safaricom, kiambia watu it's one of the worst MMFs ever compared to other MMFs in Kenya.
Yes.
So I'll do the same thing na nini. I'm very fair. Me sijaligi what someone on the other side thinks.
As I have told you, test yourself, enda KUTRH, enda billing, saa ile watu wanatolewa, uliza unalipiwa na nini.
Kwa nini the last question, kwa nini KMPDU wenyewe walisema let's go back to NHIF? So you're saying KMPDU walikuwa na benefit from the corruption in NHIF?
No.
What are you saying?
KMPDU hawajasema wacha warudi kwa NHIF.
Walikuwa wamesema kitu kama hiyo. Walikuwa wamesema they prefer.
No. Si wacha, walisema wapewe 2 years, 2 more months.
Buda jo.
So let me explain to you. Actually, they were going to
Buda, buda jo. Unajua nini nicho? Hii podcast hatufanyagi tu hivyo hivyo. KMPDU urges President Ruto to scrap SHA, revamp NHIF. Aya. Ilikuwa on Tuesday bana.
Nataka umtafute alafu ndio umuongeleshe tena. Tuesday they had two things, the intern issue and nini. So previously, there's a report I also want you to look at. It's called the NHIF We Want. It was, the committee was established in 2018 and they did the report 2019. And they said NHIF will collapse in 2020. One scheme. It will collapse fully in 2022. And I even have those graphs because it was showing the premium is lower than the benefit.
Oh, NHIF that is.
NHIF. Why was it so? NHIF ilikuwa na 96 schemes. Hizi 96 schemes were for who? Civil servants, former parliamentarians, retired civil servants. What was happening was all the money was in one basket. Civil servants had extra benefits. Extra benefits.
Benefits.
The common man alikuwa na benefit yake kidogo. So when you hear people want to go to NHIF, hawataki hii SHA ambayo iko equal. Wanataka ile where some people were more equal than others.
Okay. And I guess we finish it on that note. Eh?
Yeah.
So imekuwa ni episode 435, sindio?
Yeah.
Yeah. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia 435 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.